Karibu sana. Kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekuahidi ni kwamba tutakuwa tukiungana na mgeni wetu ambaye atakuwa akitupatia ushuhuda wake, atueleze yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfanyia. Ni mengi tu yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yake, lakini kwa sasa tayari amefika ndani ya studio. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina, amina. Nafurahia kukuona, napendeza kweli kweli.
Asante.
Yaani kuanzia juu sio kama Masai Masai hivi.
Nashukuru, ni neema. Ni neema.
Ni neema. Ah, basi itabidi na mimi pia nitapi hiyo neema, uniachie nipendeze kama wewe.
Amen, amen. Amen, amen.
Karibu sana, msalimie mtazamaji, labda umweleza jina, sehemu ambapo unatokea, kaweze kukufahamu zaidi.
Mimi naitwa Angela Kagendo Aseka, nakaa sehemu za Mikindani, huku ndiko nakaa na nimeokoka.
Aha. Amen. Aha. Amen.
Yesu ni Bwana, amehifadhi moyo wangu.
Aha. Angela Kagendo Aseka. Amen. Majina mazuri mazuri hapo. Karibu sana. Mikindani ndo kuzaliwa kabisa ama hapa ni kazi, hapa ni familia?
Asante. Sijasaliwa hapa, nimesaliwa upande wa Meru, niko from Meru County.
Aha. Aha. Ah, kaunti ya Meru.
Ehe, nikakuja nikasoma Mombasa.
Aha. Aha.
Ni hapo hapo kumaliza masomo, nikiwa kazini nikapata mchumba all the way from Western, ndio unasikia jina Aseka.
Aha. Aha. Ah. Aseka.
Yeah.
Nitokea kule sehemu za magharibi.
Yeah.
Ulikuwa umetembea.
Mpango wa Mungu.
Aha.
Yeah.
Wow, karibu sana sana. Huko huwa nasikia wakisema muga.
Asante. Muga, muga muno.
Ah, muga muno.
Eh.
Ah, basi nahamia Meru.
Kakamega na utasema mulembe.
Ah, Mulembe.
Mulembe muno.
Ah, Mulembe muno. Ah, basi kuna bwana tulifanya naye kwa mjengo akanifundisha vingine. Karibu sana katika studio zetu. Najua kwamba Mungu amekutendea mengi na amekutoa mahali ambapo utakuwa ukimtia nguvu na moyo mtazamaji pia ambaye anatutazama.
Asante sana. Amen. Amen.
Turudi hadi mahali ambapo ulizaliwa, mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi, maisha yalikuwa vipi ukiwa msichana mdogo pale?
Mimi katika familia tuko sita.
Aha.
Nimezaliwa nikiwa second born na I was born normal kama watoto wale wengine, nikakuwa vizuri.
Aha. Mhm. Wow. Mhm. Na maisha yalikuwa vipi wakati huo mkiwa pale sita?
Nilikuwa mazuri, si mangumu vile, although ni kung'ang'ana, hatuko all that well up, lakini nashukuru Mungu nikalelewa vizuri.
Aha. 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 Amen. Mhm.
Ilipofika 5 years naitanga setani aka interrupt my life, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Something happens.
Ukiwa miaka 5. Aha. Nini itafanyika?
I was wazazi wangu hawakueleza exactly, but walisema something happened miaka 5 hivyo, na ile jambo lilipotokea alikuwa nguru rahisi kwao.
Mhm. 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 Mhm.
Nilijipata in the world of disability.
Mhm.
Unaweza imagine
Ukajipata sasa ulikuwa mtoto mzima kabisa, sasa tena ulemavu ndio huo.
umelove ndio huo.
Aha.
So nilipokuwa nikawa miaka 6 nikauliza mamangu, mbona mimi ilifanyikaje?
Mhm. Mhm. Ilifanyikaje? Mhm. Yaani nini hii ilifanyika labda?
Hawakutaka kueleza deep because ilikuwa mambo ya kinyumbani, but walisema something happens ku avoid a lot of confusion kwa nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
But I accepted myself, although it was not easy because nilianza kutambaa na tumbo sasa.
Mhm. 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 Yaani ulikuwa tu mtoto wa kawaida tu vizuri, miaka 5 sasa ndio hivyo.
Sikuweza kawaida kama mwingine ya natembea, naweza ruka na wenzangu, but from there nikaanza sasa kutambaa na tumbo,
Mhm. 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 Yaani ukawa huna uwezo tena wa kutembea.
sina uwezo wa kusimama.
Aha.
It was worse, eh?
Mhm.
Because walikuwa wanasema nikienda hospitali, mtu alikuwa anamwambia huyo mtoto atarudi hai, simkondishe gari mkimbie, because nilikuwa na hema, alafu mguu ilikuwa baridi from chini mpaka juu, yote kwa kama barafu.
Mhm. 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 Yaani hili ni jambo ambalo lilifanyika tu ghafla. Aha.
So wakapenda hospitali zote zile waliweza.
Mhm.
Kenyatta ndio ilikuwa the last.
Mhm. Mhm.
Wakaambiwa sasa msiende hospitali ingine, hii si polio na hatuelewi ugonjwa.
Mhm. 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 Mhm.
What to do?
Mhm.
Wakaambia mamangu na nyanyangu, either uende kwa Mungu kanisani uombewe, ama nyinyi watu wa kwenda kwa waganga muende ndio msaidike.
Mhm. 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 Yaani hizo sasa ndio option mbili mmepewa, ya kwa waganga na kanisani.
Option mbili sasa. Tumemaliza hospitali zote Meru, nimetuma mpaka Kenyatta Hospital.
Aha, aha. Aha.
Sasa mama akasema mimi siendangi kwa waganga.
Mhm.
What I do, nitaenda church.
Mhm. Mhm.
So wakisikia mhubiri amekuja napelekwa naombewa.
Mhm.
Wakisikia mhubiri anakuja napelekwa naombewa.
Mhm.
I thank God in the process kuna mhubiri alikuja, akakuja kuhubiri in the church na akaniombea.
Mhm. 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 Mhm.
Mamangu akasema, maana sikuwa najielewa that time.
Mhm.
Akasema aliponiwekea mkono tu mwili ikarudi moto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Karudi moto, baridi peke yake.
Kwa sababu mbeleni ilikuwa tu baridi. Mhm.
Ikarudi moto hivi. Na akashika akasema, ah, mtoto wangu amekuwa na joto.
Mhm. Joto.
Mhubiri akamwambia ni Mungu amemtendea.
Mhm. Mhm.
So mamangu akaambiwa jaribu kumshika mkono asimame.
Mhm. Mhm. Uone kama labda alau utatembea.
Akanishika, ya. Akanishika mkono nikasimama.
Mhm.
Niliposimama akasema then walk with her.
Mhm. Mhm.
Kaenda step step, wakashangilia na nikashukuru.
Mhm. Wow.
From there sasa mama akawa ni kazi yake kunifunza kutembea like a kid.
Mhm. Yaani hii umerudi tena class 1.
Yeah, from
Ulikuwa pale miaka 5 unakimbia kama watoto wengine, yamefanyika ghafla.
hivyo hivyo.
Mhm.
So akawa sasa hakuna kwenda kazi, hakuna kwenda mahali, ni mimi na yeye.
Mhm.
I thank God because my parents loved me.
Mhm.
Wale tulikuwa, sister yangu alikuwa hatumeachana one year, so hangeniweza.
Mhm.
So alikuwa ni yeye na mimi, na aka sacrifice everything for the sake of me.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na akasema after 4 months, 6 months nikaanza kutembea mwenyewe, although nilikuwa narusha mguu.
Mhm.
Narusha natembea lakini narusha mguu mbele ingine, but at least I can walk.
Mhm. Mhm. Sio kama vile ambavyo ulikuwa unatambaa.
Yeah. So nilipoanza kutembea akanipeleka shule.
Mhm.
Hata nilichelewa shule because now simea mwaka imeisha nikiwa na trainiwa.
Mhm. Kwa hiyo sasa hapo ambapo umefika miaka 5 na hii hali imetokea, ilichukua tena miaka 2.
Miaka 7 sasa. Yeah. Miaka 2.
Aha.
So miaka 7 ilipofika wakasikia kuna shule inaitwa Toro Mission ya wazungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaweza fanyia mtu operation kama ni operation na apewe kiatu na chuma.
Mhm.
So akasema wacha tumpeleke tu tuone.
Mhm. Mhm.
Nilipoenda pale I was admitted for 1 year.
Mhm. Mhm.
So nilipokaa pale wakasema hii mguu mpaka ioperatiwe ndio waifanye fupi isiwe ndefu sana.
Mhm. Mhm.
So I was operated na nikaoperatiwa hapa.
Ah. Mhm. Mhm.
Sasa nilioperatiwa ikabidi niweke plaster from there mpaka tumbo yote.
Mhm. Mhm.
So nililala kwa mgongo for 8 good months.
Miezi 8 ukiwa umelala, uamki ufanye chochote.
Yeah. Yeah. Nothing. Naoshwa, nalishwa, everything.
Mhm. Mhm.
So it was very painful.
Mhm.
Mamangu alikuwa anakuja hospitali analia, mpaka ikabidi akaambiwa sasa hasije tena.
Mhm. Mhm.
Baba tu anakuja.
Kwa sababu muda wote huu ulikuwa tu hospitalini.
Nalala tu kwa kitanda na mgongo.
Mhm. Mhm.
Au keti, au inuki, unibebe upelekwe toileting, uregeshwe, no bathing, unafanywa ile inaitwa wiping kwa sababu ya plaster miezi 8.
Mhm. Mhm. Yaani kwa muda wa miezi 8. Na hili ni jambo tu lilitokea ghafla.
Lilitokea tu.
Aha.
So I was crying too because nilidungwa shindano mpaka nikachukia shindano. Mpaka leo nikiona shindano na conductor naogopa because every morning, lunch time na jioni.
Mhm. Kila siku sindano 3.
Yeah, tatu kwa sababu ya ile pain.
Aha. Kwa miezi 8.
Miezi 8.
We.
It was not easy.
Mhm.
Nilikuwa nalia tu but nilikuwa naona hii ni afadhali nife sasa.
Mhm.
So siku ile niliambiwa natolewa plaster, kumbuka ilikuwa mwezi wa 10.
Mhm. Mhm.
Ikaenda ikato. It was very painful. Sasa hakukuwa na hii technology. Sasa ulikuwa inachomwa na chuma na stima.
Mhm. Mhm.
Inapasuliwa ikatoka.
Mhm.
Ila sasa ile ni kutoa zile ile ulichonwa nazo zile ile ni kutoa na makazi yao.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
It was very painful.
Mhm.
I remember I cried for 1 hour.
Mhm.
Na stima zimewaka hivyo very light.
Mhm. Yaani unachomwa tu ikitolewa.
Una sweat, umeshikwa huku na huku ndio utulie hapo hapo.
Mhm. Mhm.
For 1 hour. Ilipotolewa Mandi, hii mguu haikuwa mguu.
Mhm. Mhm.
It was nothing. Mpaka nikawambia kateni basi.
Mhm.
Yaani imekaa kwa plaster for 8 months.
Miezi 8 ikiwa pale.
8. So it was very thin, imejaa makoko.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia simkate.
Mhm. Kwa sababu sasa hata uamini kabisa ni yako.
Akasema, si nitasimama tena.
Mhm.
Nikamwambia alikuwa sister. Nikamwambia sister si ukate hii mguu.
Mhm.
Akasema mtoto una maneno mengi, Mungu atakusaidia utakuwa sawa.
Mhm.
Sasa kazi ilikuwa kuondoa ile makoko.
Mhm.
Every morning naenda
Mhm.
for another 5 months.
Miezi 5 tena.
Ndio irudi mguu sasa.
Mhm.
Na bado kako very weak.
Mhm. Kako very weak.
From there I started therapist.
Mhm.
Therapy ya 2 hours.
Mhm.
Very painful.
Mhm.
Itakunjwa, iteremushwe, ulie, unyamaze, it has to be done.
Mhm. We.
Ndio huwe strong, utembee.
Mhm. Mhm.
For another 3 months.
3 months.
Yeah. Therapy continuously. Every day 2 hours.
Mhm. Mhm. Pale umekaa kwenye kitanda cha hospitali miezi 8, tena ndio hivyo umetolewa umekaa mingine 5.
Ulikuwa
Mhm. Na hii ni 3 sasa.
It was very painful. It was very painful.
Mhm.
At the end, ikaanza kurudi mguu. So unaona after 3 months angalau imeanza kurudi mguu.
Mhm. Mhm. Kuna utofauti.
Kuna neema, kuna tumaini yani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa what they did, napewa chuma ndio iweze kusimama sasa. Nikatembea na hizo chuma for a period of 6 months.
Mhm.
Ndio sasa nikaambiwa unaweza pima kiatu. Ndio nikapima hii caliber shoes.
Mhm. Mhm.
Kuvaa haikuwa rahisi, it was very painful. Maana mguu bado uko.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa utavaa hivyo hivyo because you're in the hospital.
Mhm.
Unavaa, unaambiwa tembea, you cry but you have to.
Mhm.
You have to follow the rules. Nikang'ang'ana hivyo After 3-4 months nikaanza kushika sasa nguvu, but niko na chuma mbili nashikilia ndio. Nilipotoka pale nikawa at least naweza tembea. After one year nikaambiwa nirudi nyumbani na chuma zangu na viatu zangu.
Kwa muda wote huo ulikuwa katika ile hospitali ya kimisheni ile?
Yeah, I was there. Wazazi wakaja wakanichukua. I think it was December. Kama wakanichukua tukaenda nyumbani. Sasa natumia zile chuma tu. But zikawa zinanitoa vidonda. Alafu na huku pia vidonda. Maana naenda shule distance, kwenda lunch jioni.
Ni mbali kule kutembea kurudi tena.
Sasa na mpaka nibebe bag na dada yangu ama cousin kama dadangu waende. So nikawa nawauliza tangu lini nitasaidiwa kubeba mzigo? Why can't I?
Yaani itakuwa muda gani?
Yeah, nitakaa hivi mpaka alafu vidonda kila sana kwa manini vitambaa ndio niweze kushika hiyo mpaka lini? Ikawa inanisumbua. That time I was in class 4. Ah, wakaniambia Mungu ni hivyo sasa for life. Na mimi nikaambia no. It can't be for life. I'm a gospel singer. Nilikuwa naimba tu, sikuwa najua ni mwimbaji. I was ile kuimba Sunday school, nikaingishwa kwa vijana. So nilikuwa na lead praise kwa church. Nikifika ibada ya watu wakubwa naambiwa Angela come sing praise, then rudi kwa Sunday school. Naimba mimi na watu wanasema unaimba vizuri, mimi na kuimba ni kawaida, I didn't know it's a gift. Eh. Sasa kukaja mhubiri wa full gospel. Akasema anakuja analeta somebody from outside the country. Na atakuwa na crusade in the market. Na if you have anything unataka Mungu akufanyie, njoo kwa hiyo mkutano. Nikaona poster. Nikamwambia mama yangu mimi nitaenda kwa hiyo mkutano. Akasema hapana, wewe hujui wahubiri siku hizi. Nikamwambia mimi nitaenda, si wamesema Mungu.
Yaani imani yako ilikuwa kubwa sana, unaamua wacha niende.
Nikamwambia mimi nitaenda. Hata kama ni wa wapi, lakini mimi nitaenda.
Nitaenda.
Ah, mamangu tukaenda church. Crusade ilianza Wednesday, Thursday nakatazwa kwenda. Naambia walikuwa wananitunza, wanaambia no, usiende. Nikienda mbali mpaka niende na sister yangu ama support. They really cared for me. Sasa nilipoenda kanisani nika time nikaimba praise nikamaliza. Nilipotoka nikateremka mpaka market. Wananitafuta hawanioni. Angela ameenda wapi? Akasema mtoto kwa sema ataenda crusade. Msingoje ibada iishe. Tuteremkeni wapi? Kule. I was the first one kufika hiyo crowd. Hata ile full gospel ilikuwa bado hajafika. Na akaniambia unaambiwa urudi, nikamwambia mimi sirudi.
Lazima nihudhurie huo mkutano.
Leo mpaka niombewe. Liwe liwalo. Mhubiri akaya, wakahubiri, everything went on, siwezi kuendelea for long. Sasa akafika wakati wa kuombewa, it was around 6. Akasema if una kitu ambayo unataka mtu akufanyie, njoo hapa. I was the first one. Babangu akauliza sasa huyu anaenda kufanya nini? Endeni mwambie
Kwa hiyo licha ya kwamba walikuwa nakukataza, wao pia walikuja wakahudhuria huo mkutano.
Ilibidi waje kwa sababu yangu.
Wanataka wakuangalie.
Babangu akasema endeni mwambie harudi huku nyuma. Sistangu akaja ananiambia unaambiwa, nikamwambia sirudi. Nitakaa hapa. Watu wakaja, mhubiri alikuwa ameona mimi ndio wa kwanza, akashuka akaja. Alikuwa white man, sikumbuki jina. Ananiambia mtoto, nataka Mungu akufanyie. Nikamwambia nataka kuacha hizi. I was very young. Akaniambia what? Are you serious? Nikamwambia yes. Very serious. Akasema kaa hapo. Akaombea wengine wote. I was the last one to be prayed for. Akasema sasa wewe sitakuombea hapa, panda kwa jukwaa. Nikapanda. Akapatia usher hizo chuma. Usher akashikilia. He prayed. I found myself down. Hapo ndio I was anointed with the Holy Spirit. Nilipoamka akaniambia can you walk? Nikamwambia yeah, I can walk. Tembea, tukatembea kwa jukwaa. Huchoki? Hapana. Shuka. Nikashuka, tukatembea the whole market.
Na mbeleni haikuwa inafanyika hivyo.
Singetembea mandi hapa mpaka pale. I can't because mgongo ilikuwa inauma. Ile kulala for 8 years ili affect mgongo wangu. Mpaka wa leo mgongo inasumbua.
Inakuwa na tatizo.
Yeah, lakini siku hiyo nilitembea sikusikia uchungu. Namwambia sisikii. Kuna mahali ulikuwa unasikia uchungu ukiacha chuma, namwambia mgongo. Maana mamangu ananiambia ukiacha hichi utalazwa hospitali tena. Ah, akaniambia usikii uchungu, nikamwambia no. I'm okay. Tukatembea, watu walilia. People shouted.
Kwa sababu watu walikujua pale.
Yeah, they knew, everybody knew me. Akasema Angela ameacha chuma. Then huyu Mungu ni Mungu.
That day Monday, everybody came to our home.
Mhm. Mhm.
Nobody went to their homes.
Mhm.
Wote wakaja, wote crusade ilijaa kwetu.
Yaani wote ambao walikuwa katika ule mkutano. Mhm.
Walinishindikisha mpaka nyumba.
Mhm.
Na babangu akasema, "We muulizeni vizuri.
Mhm.
Sitaki mniachie magonjwa hapa."
Mm. Sitaki tena aseme kwamba anatembea.
Na mimi nikamwambia niko sawa.
Mhm.
I believed in myself. I was very young but I believed in myself.
Mhm.
Nikamwambia, "Daddy, niko sawa.
Mhm.
Wacha watu waende nyumbani.
Mhm.
Mimi niko sawa."
Mhm.
Watu wakaenda. Asubuhi wakarauka.
Mhm.
"Angela anaendelea aje?"
Anataka kuja kuangalia.
Yeah, it's true.
Aha. Aha.
Ameacha ama nakamwambia niko sawa, naambia hata sasa naenda market.
Aha. Mhm.
Nitumeni.
Mhm.
Practice.
Wah.
Nikaambiwa basi endana na dadako.
Mhm.
Nikamwambia yeye twende.
Mhm.
Tukaenda. Ako anabeba chuma, bangu anambia beba in case.
Mhm. Oh, kwa hiyo bado wanashukushuku.
In case akishindwa mpe.
Mhm.
Na mimi naambia hizi is the end.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda market nikarudi.
Mhm.
Hai. Hausikii kitu? Ah ah.
Mhm.
Wiki, wiki, mwezi.
Mhm.
Sasa ikawa narudi kule kubadilishiwa viatu, maana tunabadilisha after sometimes.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Akasema kuna kamlima very steep.
Mhm.
Usiache hizi, utaweza panda pale.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia lakini mimi sibebi.
Mhm. Mhm.
I believed, wewe beba.
Mhm. Mhm.
Akabeba.
Mhm.
Aliniangalia tuliposhuka hiyo mlima, ananiangalia mpaka tukafika hospitali.
Mhm. Mhm. Haamini macho yake.
Wacha na babangu sister kuniona, anasema, "What's wrong with her?
Mhm. Mhm. Mhm.
Unatembeaje bila chuma wewe?"
Yaani sister pia anashangaa vipi huyu?
Eh, hao wazungu ni nini?
Mhm. Mhm.
Wewe si utalazwa tena hapa.
Mhm.
Nini mbaya usio mgongo uliumia?
Mhm.
Nikamwambia niliombewa. Uliombewa vipi? Mbona hakuja kuombea wote hapa?
Mhm.
I thank God I was very young but Mungu alinipa courage.
Ehe. Mhm. Mhm.
Nikamwambia sister, mimi nile najua niliombewa.
Mhm.
Na hii chuma zimenisumbua. Si unaona hizi maalama yote nimechoka.
Mhm. Mhm.
I just want to be free.
Wakati huo ulikuwa umekaa muda gani ndio uende pale kwa sister?
Niachieni tu. Nilikuwa nimekaa 6 months.
Aha, 6 months.
Yeah.
Sasa sister amekuona ameshtuka kabisa.
Ah, watembea vipi?
Hajui kwamba umekaa miezi 6 hivi bila.
Akaambiwa hivi unaona amekaa.
Ehe.
Akasema, "No, something's wrong here.
Mhm. Mhm.
Mhubiri ako wapi aombea wengine?"
Aha.
Nikamwambia alienda zake. Mimi hata simjui.
Aha. Aha.
From that babangu aliporudi nyumbani akamwambia mamangu imani ya huyu.
Mhm. Mhm. Iko kiwango kingine tofauti.
Akabeba mwenyewe kwenda na kurudi.
Aha. Aha.
Nikamwambia na kama unabadilisha utatupa pesa bure because mimi sitabeba.
Mhm. Mhm. Mimi sitaki kabisa.
Ah,
Yaani imani yako ilikuwa kiwango cha juu zaidi.
Nikashukuru Mungu.
Mhm.
From that time to now
Mhm. Wow.
sijawahi tembea na chuma.
Ndio hivyo. Yaani kupitia tu imani.
Ndio hivyo. Imani.
Imani ulikuwa umetoa wapi? Manake ulikuwa mtoto mdogo.
Ni and no, because I was in class 5.
Aha.
Ni Mungu tu.
Darasa la 5.
Yeah.
Aha.
Lakini Mungu alinisaidia.
Mhm.
Na nilikuwa nimechoka. Na kuna mahali nafikanga unasikia I'm tired.
Mhm.
Wacha sasa niende hivi nasikia ni hivyo. Na nikaenda hivyo na Mungu akanisaidia.
Mhm. Mhm.
Mpaka leo. Ndio nataka kuambia mtu ukiamua kitu, ukiona hili aliwezi unataka hili, weka imani na usisikize watu.
Mhm. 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 Mhm.
People talk. So hata babangu alikuwa amini.
Mhm. Ni kweli.
Wazazi wangu walikuwa amini.
Mhm.
Masista wenyewe walistuka mpaka wakaanza wasema we we we.
Wale hata ndio walikuwa nakwambia zuia usiende pale. Aha.
So mpaka wakasema ha, kama ni hii.
Mhm. Acha ikae.
Mungu ni mwema.
Mhm. Tumeamini Mungu.
Amen.
Maisha yatakuwa vipi sasa?
Ni nashukuru nilisoma kama kawaida, nikamaliza primary, I passed very well.
Mhm. Wow. Wow.
Nikaenda national school in a place called Victory Girls.
Aha. Aha. Ah, ile imani ingekuwa ya mtu hivi hivi.
Yeah. So nilipofika hapo kwenda secondary, tukaenda kufanya shopping na mamangu na babangu.
Aha. Mhm. Aha.
Kulikuwa na challenges ya pesa, kuna wale walikuwa mbele yangu.
Aha. Mhm.
So tukashuka tu market na vitu. I was a bit late kufanya shopping.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tukakuta kuna watu wameketi hapo.
Aha.
Tuko mimi na babangu tumeshuka tu stage.
Mhm. Sasa hiyo ni mmetoka kufanya.
Tumetoka kuna shopping ya kwenda secondary.
Aha. Mhm.
Sasa akaambia, "Ah, kwani mwapeleka huyu secondary?"
Mhm.
Akaambia, si amepita.
Mhm. Nani huyu ambaye anauliza?
Watu wamekaa hapo, tunawajua majina tu, ni watu tunajua, ni watu tu wa community.
Watu ambao walikuwa kando pale. Aha. Pale pembeni ni watu majirani tu. Aha. Aha.
Akasema, ah, sasa mmoja akasema huyu mpeleka shule hawe nini?
Mhm.
Awe mwalimu ama daktari?
Mhm. Mhm. Yaani anauliza hivi kwa dharau na dhihaka tu.
Si mnge Na tuko hapo tu sote na mimi niko hapo.
Mhm. Mhm.
Akasema huyu mngempeleka ashone viatu ama fundi wa nguo.
Ambaye anazungumza ni mama, ni mwana mama hivi.
Mama.
Oh, hajui uchungu wa mtoto kabisa.
My mom cried, eh?
Mhm.
My dad alikuona macho imeturn red.
Yaani anasema kwamba mngempeleka kashone viatu.
Life. Ama aende.
Baba mama wako hapo na wewe kwa.
Tuko sote ndio tashuka. Wanashangaa mwapoteza pesa na mlemavu. You know that mlemavu ananga maana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aka babangu naye akawaambia, sikizeni.
Mhm.
Afadhali wengine wote waketi, huyu ndiye atasoma.
Mhm. Mhm.
Huyu ndiye atafanya nini?
Atasoma.
Wengine wote waketi.
Mhm.
Haya.
Sasa wote wakashtuka wakanyamaza. I thank God my parents stood with me and they loved me. So
Bado nafikiria maneno ya huu mama.
akasema tu life na niko hapo.
Anasema waambie ukashone viatu.
But mi siku nilinyamaza tu na nikawaangalia.
Mhm.
Maana wajua.
Mhm.
So I just kept quiet. Nikamwambia mamangu, hata usijali, this is just the beginning.
Mhm. Mhm.
It's okay. Mamangu was really down na akalia sana.
Mhm.
Nikamwambia usiwe na wasiwasi. God has a reason.
Mhm.
Imefanyika na ilifanyika na wasasema na huwezi reverse. But nitasoma, I'll be very somebody important in this world. Si leo mnaniona kwa TV.
Mhm.
Kwa sababu mamangu na babangu walisimama na mimi no matter what.
Wow. Mhm. Walisimama na wewe. Mhm.
Nikaenda shule nikasoma vizuri.
Mhm.
Kurudi nikapata yule alikuwa asema hivyo yuashona nguo sasa hivi.
Mhm. Yule ambaye alikuwa anasema ushone viatu.
Yuashona nguo na mtoto wake.
Mhm. Ah, mtoto pia yuko pale. Mhm.
Na nikawasalimia. Ah, ndio umetoka shule? Naambia eh. Bado unaendelea? Naambia eh.
Mhm.
Hata namaliza next year.
Mhm.
Nikamaliza vizuri, nikapita vizuri.
Mhm.
Sasa sema, hey, bado utaendelea na college? Naambia eh, I'm going far.
Mhm. Mhm.
So wakaona huyu ulemavu si kama ile wanaelewa, maana wengine wale wa ulemavu huko kwetu wametupwa, hata mama yake mwenyewe somebody I knew ametupwa na mama yake, wasisake wapendi kumuona mpaka anachukuliwa.
Mhm. Mhm. Lakini wewe wazazi wako wamesimama na wewe.
Ehe, mpaka anachukuliwa na chief, ama wengine wanabakwa, wanazaa, wanatupwa. So I really thank my parents.
Mhm.
Wakasema na mimi nikamaliza shule vizuri, nikaingia kwa group ya disability, nilikuwa niko chairlady wa Meru.
Mhm. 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 Ah, kwa hizo akili zote hata mimi ningekupa cha lady.
So nikaenda tukaitwa seminar somewhere ya mixed watu disabled na wale si disabled church, tukakutana mahali na big hotel.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilipoenda pale tukakaribishwa nini, tukaendelea na mafunzo yetu vizuri about disability awareness, nikawaongelesha. I was young but God give me knowledge, kuambia msifiche watoto nyumbani, toeni. Mungu alikupea mtoto, alithamini wewe, angepea mwingine, but amekuthamini wewe na anajua hutaweza. So wacha kuficha mtoto, mtoe kwa familia. Anaweza soma kama mwingine, anaweza olewa kama yule mtu mwingine, yani ni mtu kama wewe. Wacha kuficha mtoto. So people akasema, hohe, umeajiriwa unafanya kazi? Nikamwambia no, nimemaliza form 4 na ngoja result. So pastors wale walikuwa pale, they were very touched. In that process, kabla sijafika hapo, tukiwa tumetoka in the morning, kijana mmoja akani approach akaniambia, sasa wewe unavaa smart hivi, nani hakuoe? Wale tulikuwa nao
Yaani maneno unayokutana nayo ni maneno tu ya kukuvunja moyo kabisa.
wale tulikuwa nao nikaona wamelia nini, nikamwambia ah, hiyo tu, nikamwambia mimi sivai ndio niolewe.
Nishazoea kuambiwa maneno kama haya. Mhm. Amekuuliza kabisa. Hey.
Life hivi mand hivi.
Mhm.
Hiyo kijana alikuwa anasoma na brother yangu.
Mhm.
Nikamwambia mi sivai ndio niolewe.
Mhm.
Navaa kwa raha zangu. I want to be just smart. Si kwa sababu niolewe, no. Hiyo akili yangu hata I hate me kabisa, sitaki.
Mhm. Mhm.
Hata sema mbona unasema hivyo? Nikamwambia ah, hata msimuumie, hata muumize. No, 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 no. Nimezoea. That's normal life. So pastor alikuwa pale wakamuita, nikamwambia hata mwachaneni unless muombe aokoke.
Mhm.
Maybe hajaokoka.
Achana naye kabisa.
Achane hata msimuulize.
Mhm.
I thank God that process. Pastor mmoja akasema nataka kujua babako.
Mhm.
Akaja nyumbani wakaongea na babako, akasema huyu tunamuomba aje town.
Mhm.
Akikaa nyumbani kabla hamjapata pesa ya college, hii talent yake itaisha. Tunaomba tupe huyu msichana.
Mhm.
Bangu alikuwa na roho ngumu kuniachilia because he really loved me na hajui kule town kuko vipi.
Mhm. Mhm.
Akaambia huyu namudhamini, nataka kabisa hawe hapa, hata college aendi mbali, anaenda within Meru.
Ah, wabarikiwe sana huyu mzee kama anatazama. Wow.
Akasema pastor akamwambia naomba niamini, atakuwa mikono safi na ukitaka kuja kumuona uje.
Mhm.
It was far distance na nyumbani.
Mhm.
Akasema nenda wiki moja, ukiona mambo si mazuri come back here. Pastor akanichukua. Nilikuwa nimeimba once kwa hiyo church tukiwa seminar. Sasa wamama wote wakapiga kura ndio nani taangukia niende kwake.
Mhm. Aha.
Ikaangukia mtu ambaye hajaolewa lakini amekomaa, anaitwa Mary.
Mhm.
Tukakaa na huyo mama, the church did everything to me. Inaitwa East Africa Pentecost Church.
Mhm. Wow.
Waka lunch hour nachukuliwa na gari, naenda naimba lunch hour, napelekwa lunch, narogeshwa kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
After 2 months wakaniingisha college ya computer.
Wow.
Sijui nani anilipa but walisema go to college. Nikamaliza college ya computer.
Mhm.
From there, hivyo nafanya service ya church, nothing else.
Mhm.
And they are doing everything for me. Na ikifika end month, wananifanyia shopping, napeleka nyumbani.
Wow.
So nikashikilia, kumbe nashikilia familia yetu, maana tulikuwa chini. At least nikawainua.
Mhm. Mhm.
Sasa in that process wakaniambia apply college. Nikamwambia mimi siwezi apply college. My sister anangoja, brother yangu amepita university anango.
Mhm.
So tunataka brother yangu aende tufanye harambee aende university, then sisi tufikirie mambo yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakasema no.
Mhm.
Hatusemi usomeshwe na babako, sisi.
Mhm. Mhm. Wow.
Hey, I told my dad, akasema what?
Mhm.
Are you sure wataweza?
Mhm.
Nikamwambia wamesema. I just applied Mombasa Polytechnic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Barua ikaja, they did everything.
Mhm. Mhm.
Shopping, pesa, nini. So wakaletea babangu. Wakamwambia sasa peleka mtoto shule, si wetu.
Mhm. Mhm.
Fee ndio hii, transport ndio hii, shopping ndio hii.
Mhm.
Ndio niliingia Mombasa.
Mhm.
Nashukuru Mungu nikasoma vizuri, akishughulika kila kitu.
Mhm.
Hapo nikapata kuolewa.
Mhm. Wow.
Nikapata
Yule aliyekuwa anakuuliza unavaa vizuri olewe na nani, atapata hizi habari ama yuko wapi?
alipata.
Ehe.
Tulipopata uchumba naenda Meru, tukaenda tukapitia Maua.
Mhm.
I love those people ambao wananiambia usalimie watu wa Maua na uonyeshe ule unataka kuoe.
Mhm.
Mungu naye ni mwaminifu. I don't know.
Mhm.
Tulipofika stage tukakutana huyo kijana.
Mhm.
Hakunijua.
Yule kijana ambaye alikuwa amekuuliza lile swali.
Ehe, hakunijua, but mimi nilimjua.
Hey. Ehe. Ehe.
Kaambia, hey, mambo. Kaambia unikumbuki? Ah, ah.
Kijana anashangaa nani huyu?
Nikamwambia, nikamwambia ni Angela. Ha? Nikamwambia ni Angela, brother yake, sister yake Mugambi.
Mhm.
What? Nikamwambia tusalimie vizuri sasa. Umenikumbuka? Amechaka.
Mhm.
Si yule tulikuwa naye semina tena, akanisalimia nikamwambia this is my husband to be.
Mhm. Mhm. Wa.
Aliangalia chini
Yaani hataka kuongea. Akashangaa nitaficha wapi sura yangu.
na akaenda.
We.
Nikamwambia, nikaeleza my husband, nikamwambia huyu alifanya 1 2 3, akasema naye Mungu ni mwema, tumekutana.
Mhm. Mhm.
Uzuri bwanangu ni mtu mzima, ana afya zake, si mlemavu.
Mhm.
Na watu waliposikia anaolewa Meru, they wanted to know who is this man.
Mhm.
Ako normal.
Mhm.
Anaoa mtu mlemavu.
Yaani wanaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Mbona watu wanadhana kama hizi?
Huyu mtu hayuko sawa.
Aha.
Sasa siku ile naenda nyumbani, watu walijaa, chakula haikutosha.
Mhm. Mhm. Yaani wengi sio kwamba wanataka kuja kuhudhuria, wanataka kuona ni nani.
Hata no, hawakuitwa.
Aha.
Walisikia tu habari Angela anakuja na mchumba. Kuna wale waliitwa family.
Mhm.
Lakini sasa family walisambaza habari.
Mhm.
Kulijaa.
Mhm.
They want to know who is this. Ako normal?
Mhm.
Anasema ni mlemavu.
Mhm.
Hai, hapana.
Mhm.
Anaoa mtu vipi huyu?
Mhm.
Walijaa. Thank God walikuja. Sasa watu wote wakaongea, yeye si muongeaji.
Mhm.
Alafu asema, ah, mbona bwanake haongei, tunataka kumjua.
Mhm.
Bwanangu ni a simple man, ana maneno mengi, just a few words.
Mhm. Mhm.
Akasimama akasema hamjambo na akaketi.
Mhm.
They kept quiet, hawakuwa na maneno.
Mhm.
Ni mtu ana mwili wake nini.
Mhm.
Sema
Kila mmoja akawa tu ana
aliposema hamjambo na akaketi.
Mhm. Mhm.
Wakasema ni basi.
Mhm. Mhm.
Kinasema what?
Mhm.
Yaani kumbe mlemavu anayesolewa na mtu hebu na hako sawa na ana akili zake timamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So disability is not inability.
Amen.
Na watu wanafikiria mtu mlemavu hawezi olewa, hawezi soma, hawezi zaa, but disability is not inability.
Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm.
Unaweza olewa, unaweza soma, unaweza zaa, you can do whatever people wanafanya hata zaidi yao.
Mhm. Mhm. Amen. Labda hata kabla tuweze kuendelea, kuna mtazamaji yuko kule nje, unakuta kwamba wajua watu wako wa aina mbalimbali wa maneno kama hayo ambao walikuwa nakupatia na kueleza kitu kinakuchoma zaidi. Watu kama hao unaweza ukawaambia nini?
Na naomba nikuambie we uko nje, unaona mlemavu unamrushia neno. Hiyo neno, kuna yule hata kuwa na imani kama mimi, kuna yule Mungu hata kuwa na kustahimili kama mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaweza ona ni mwisho, na ndio unasikianga mtu amekuwa amejihang, amecommit suicide, amefanya kitu ambao hakifai.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Naomba uheshimu mlemavu kama watu wengine, na ni mtu kama wewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ile maneno unapoongea jaribu kuwe unasema nini kabla uyatamka.
Mhm. Mhm.
Kwako unasema ni rahisi sana, lakini kwangu mimi umenichoma kabisa.
Mhm. Mhm. Yatakuchoma kabisa.
Unaona mtu akiwa na kidonda halafu umkanyange, hivyo ndivyo unafanyanga.
Mhm. Ama uchukue sindano uweke pale.
Basi umemmaliza kabisa.
Mhm.
Yule mtu anafikiria mimi sina wa maana, let me die.
Mhm. Mhm.
Unapata mtu amejiua, amefanya kitu ambao si kina.
Mhm.
Hata ukiona mtu anaomba barabarani kule Sabasaba, usimhukumu kabla ya jua kwa nini anaomba.
Mhm. Mhm.
Wengine wamekataliwa nyumbani, si wengine wana wazazi kama mimi waliniheshimu, wakanisomesha, wakafanya kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona wanaambiwa hii ni laana, usimsomeshe kama wangu alikuwa ameambiwa huyu hafai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo mama mtoto amebaki ana mama, ana baba, ana community. Inabidi sasa hatoke. Kwa hivyo unasema "Ah, huyu anaombaomba kama nani?" Ujui kiini. Jaribu kujua kwa nini unaomba. Wazazi wako kwa wapi? Familia yako iko wapi? Ukijua kiini huyo mtu msaidie. Na si kila siku umpe. Tunaambiwa nifunze jinsi ya kuteka samaki. Unakuteka ama kufanya nini kipwani?
Kuvua samaki.
Kuvua samaki. Kila siku hutanipa 100 100. Lakini ukimsikiza pale na umwambie naweza kusaidia ufanye kitu gani, na awe na mwaminifu kwa bibi naweza fanya hii na hii, saidia huyu mtu. Wacha kumdharau, wacha kusema maneno ya kumchoma. Maana mimi nashukuru Mungu amenisaidia. Nitakuya mapati kwa mtoto kabla sijamaliza. Nimepitia mengi. Unaambiwa life, lakini Mungu alikuwa amenipa hiyo neema, sio ilitoka wapi.
Kwa hiyo mtazamaji akaweze kutathmini maneno ambayo anazungumza.
Ya tafadhali usinene tu kwa sababu ya kunena. Kwako unaweza ona ni kitu tu ama ujui unaniumiza. Unasema kitu ukifikiri unanisaidia, kumbe unaniua. So tafadhali ile maneno uyasema, weigh first before you speak. Alafu ukinena hii maneno yako, nikikwambia wewe hiyo neno, maana kila mtu ni mlemavu.
Ni kweli.
Ni vile yangu inaonekana, lakini yako haionekani.
Ni kweli, kila mmoja na
You have your own weakness, eh? Hiyo ni ulemavu.
Kweli.
Ni vile zetu zinaonekana, lakini zenu hazionekani. For example, tukitembea watu wawili barabarani walemavu, waona watu washangaa. Na mbona nyinyi mkitembea watu hawashangai? You are differently abled. Ni vile siwezi tembea kama wewe. I have a different walking style.
Ni kweli.
Na wewe unaweza kimbia. Ni vile siwezi ongea, but I can hear. Ni vile siwezi ona, but nakusikia unasema nini.
Ni kweli.
So everybody is important. Vile huwezi fanya hii kidole, huwezi fanya bila mimi.
Ni kweli.
Kwa hivyo tuheshimuni. Sisi ni watu wa maana. Biblia inasema, iko kwa Biblia pia, sisi tumedharauliwa akiwa wa kwanza. Yule kipofu yule kiwete pale waliuliza Yesu ni dhambi za wazazi wake.
Anamuuliza nani ambaye alikosea?
Nani alikosea? Ni wazazi wake ama Mungu akasema ako hivi kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
So we are like this for the glory of God.
Amen. Naamini kwamba mtazamaji amepata. Elewa pia kwamba mtazamaji, kila neno ambao unazungumza, hiyo ni mbegu unapanda. Je, uko tayari kuvuna mazao ama matunda ya mbegu ambazo unazungumza kama maneno? Tuendelee.
Sasa
Imefika mahali sasa umeingia kwenye ndoa. Maisha yatakuwa vipi?
nashukuru harusi yangu ilikuwa nzuri. People came. Hata bei ilipandishwa Meru ndio watu wapungue, but people came.
Aha. Wow.
Kakamega bei ikapandishwa ndio watu wapungue. No.
Mtoto wetu ameenda kule Kakamega kwa Waingo huko.
People came. Ulikuwa unasikia tu, niko mahali nalala, niko yani nikigeuka hivi siku ya harusi nashangaa even this. Ile church wenyewe waliambiwa tokeni nje wageni waingie na hawakutoshea.
Yaani hii ni kama furaha ya kile kilio chote ambacho ulikuwa umelia.
Everybody was, yeah. I thank God. Ule mwimbaji alisema waliokudharau siku moja
Watakusalimia kwa heshima.
na walishuhudia harusi yangu.
Ikawa sasa ndio hivyo.
So, I thank God, harusi ikaja tukafanya vizuri. Nikafika, nikapata ujauzito kama mama mwingine. I was very excited, very happy. Nikazaa mtoto vizuri, nika through operation because of my condition. Na mtoto alikuwa very healthy, normal, na kuna kitu ungerealize. So, in the process 1 year, 6 months hapo, eight, mtoto akifika 7 mpaka usikie papa, mama. Wangu alitembea na 7 months. Process ilikuwa very nice. Hata alipotembea nikapiga daktari simu, mtoto ametembea na hajatambaa. Akasema it's okay, ako sawa.
Yaani ametembea bila kutambaa.
7 months alikuwa ashatembea. Hata alinipata jikoni nilistuka. Nikasema na baba kaiti kabisa kitu mtoto simsikii anaongea anaongei na mtoto mpaka aseme ma, anasema tu ma kwa umbali ananyamaza. Sema no ni mtoto, watoto huchelewa. Nikakaa 1 year. Ah no, kaambia sasa niko worried. Nikaenda hospitali nika Avenue. The doctor told me no, hata wangu alidelay mpaka 2 years. But now akosa. So that is bado ni mapema. Wote wanasema si anasikia, maana wanakimbilia kucheck. Yes, the kid is hearing. Hata ukiambia kama anakuja. So that's no problem. Nikakaa, hey, 2 years. No. Hai nikaenda kwa daktari akaniambia no, this is too much for me. Akasema hey, mtoto hako sawa, ni vile ako peke yake. Saa mwingine nikamwambia zisai mwingine mpaka huyu aongee. So in the process tukawa sasa si mambo hayako. Unaona tu ako sawa lakini hajanena, lakini ukimuita anakuja, wandri anafanya. So ilipofika mpaka 4 years sasa tukawa worried, eh? Tumeenda kila hospitali wanatutuma kwa ENT. ENT, ENT, tumetumia pesa. Tukatuma kwa daktari mmoja. Tukaenda. Akatambia now this could be a delayed speech. Unaenda speech therapist.
Maana hearing anasikia mpaka 20 meters away. Anasikia mbali sana. Ako sawa hearing. Tulituma hearing assessment. Akafanya kila kitu for 2 hours, akasema mtoto usina mambo ya shinda ya masikio. No. Everything is okay. Huyo tulipoenda kwa daktari akasema sasa is a speech therapist. Na akasema inapatikana kwa special school. Sasa ile pesa anataja Mandi. Tumetumia pesa zote, zimeisha. Hatuna source ingine. Tukanyamaza. Nikasema Mungu anaweza. Tulipoenda hapa akatuambia ile shule iko, tukaulizia malipo, it's very expensive. First term tunataka 66,800 without admission, without uniform.
Wow.
Every term 50,000. Lunch and breakfast 3,000. And all the way from Nyali. Na tuko wapi? Mikindani.
Mombasa Mikindani.
Mikindani. So ukisema hesabu na kwa mfuko hauna na bado anahitaji matibabu, it was hard. One day akawa ako very hyper. Nikaenda kwa daktari akaniambia, Mama Favor, nenda kwa hiyo shule. Kila mtu ni mwanadamu. Express yourself. I went there. Nikakuta very organized shule, tukaongea vizuri administration, tukaongea, wakanisikiza. Kweli mtoto akaingia na wakampuuza, wakampenda, wakasema it's okay, akakaribishwa na wenzake. They are very welcoming, because they know their behavior. So wakaniambia, nikaambia sasa anafanyiwa assessment 3000. Akafanyiwa, nilikuwa na hizo pesa. Sasa tukaletewa fee structure. Niliona giza. 66,000 kuingia tu ni 200.
200,000.
Ukifanya shopping, ufanye shopping ulipe 6,800.
200,000.
Fanya shopping, fanya admission. Ilikuwa 180, that's 200. Bwanangu hakuwa around, alikuwa ameenda Voi. Nikampigia nikamwambia, akasema hey, hapana. Hiyo. Na mimi nikamwambia no. Tutaenda na hii. Nikaja church nikamwambia nataka akarambi kidogo, at least ya kunisaidia.
Akusaidia ala uweze kupata hizi ambazo unazisikianga.
At least kiasi. Nikafanya pale nikapata 50. Ikanisukuma kiasi. Tukaingia shule. Tulipoingia shule ikawa sasa kuna ile balance na wanahitaji. Tuling'ang'ana. Marafiki wakanisaidia, families wakaingilia nini, family ikaingilia, tukamaliza hiyo. Sasa sasa ni second term. Utafanya tena harambee? Hakuna.
Na tayari umefanya.
Fee utaitisha nani?
Hauwezi ukaitisha yote.
Tulikuwa tumenyamaza sasa. Tunataka 50 K. So tukang'ang'ana hivyo na I remember siku moja nikampeleka shule. Nikaingia house to house kuuliza nguo, kufua nguo. Sasa mtu akiona anasema, "Hey, siwezi kukupa kazi, hata Mungu atanilahani. Shika hii." Nikaenda kwa mtu akasema, "Ah, wewe. Ah, Mungu atanilahani. Shika hii." Nikapata 4000 kwa zile nyumba nilimanage. Nikaenda nikamwambia headmaster nimepata hii. Akasema sasa iwe kai kwa simu maana hatukati receipt ya 4000. Kabisa ni kwa simu inaweza tumia kwa fare. Kaa nayo. Tulifanya hivyo, familia wakakutana wakachanga changa kule Kakamega wakachanga changa. Mungu kasaidia hiyo ikapita. Sasa tunakuja first term again. 66,800.
Tena.
Sasa hata fare hauna. Utapata 66,800 wapi? Chakula unataka special. Unaambiwa na daktari huyu mtoto anahitaji per month 800 8,000. Hey, tunaangaliana unashinda utaanza wapi? But I thank God, sasa nimefika mwisho kabisa, nimeambiwa sasa shule imesema we have to pay the fees before uingie shule. I had a friend yuko Kenya, ameenda Kigali, Rwanda. Mungu amemfungulia njia. Akaniambia wacha tuzunguke kwa ofisi tukiomba msaada. Tukaandika barua na yeye, tukabeba kila kitu za kampuni za within. And I thank God, ile kampuni tuliingia ya kwanza. We met the office wa my secretary, accountant, tukaongea na accountant, aka view every document, what. Akasema sasa tungoje wakubwa akija tutawapigia simu. Huyo mkari akamwambia na if possible tuchukulieni huyu mtoto. Kwa sasa mama ni huyu, baba hana kazi, imeisha.
Tukiongea kamsee tu kakaingia kamuhindi, akatusalimia mkoa. I was the only lady. "How are you, mama?" Nikamwambia, "I'm fine." Akaingia kwa ofisi yake, si tukaaga tukaenda. Tukivuka stairs tunapigiwa, "Come back."
Njoo tena.
Tukasema tumekosea nini? Tukarugeshwa. Kurudi pale tukaona yule clerk anaongea na yule mzee anatusalimia. Tunapokaribia kwa ofisi ndiye anataka kuto, akatuambia, "Karibuni." Huyo mwindi akaniambia, "You are called Mama Favor, you are not favored, you are supposed to be heard. It's your right. Sit down." Tukaketi, "Explain yourself." Tukajieleza. Akachukua simu. Kumbe anapiga Malindi, kuna school ya special. Anauliza, anaona anafanya hivi. Maziwa ya ngamia, anaona anafanya hivi. Special diet, anaona anasema, "Mama anaelewa, let me talk to her." Ndiye akaniambia, "Sasa una bwana, maana wa bwana tuna mambo ikianza hivi tuna." Nikamwambia utashukuru naye hata ndio amebaki na mtoto ndio tuje hapa. Akasema, "Sasa nilikuwa nafikiria hauna nikuhamishe mpaka Malindi, I buy apartment for you na mtoto asome." Nikamwambia niko tuko na family. You know, akasema tu, "Omar, write a check of 66,800." We cried. I really yani uja hauna appointment, hakujui, hajaona mtoto, but document.
Kwa sababu kabisa hamkuamini.
Anasema full check iandikwe saa hiyo hiyo. Akasema, "From today, niwe siko ama niko, huyu mama shule zikifungwa akija hapa, cheki yake iko hapa."
Wow.
Every term. Monday I cried. Hiyo mzee pia akaanza kulia because I could not imagine. I know Monday anaweza nisaidia but hakuweza.
Ni kweli.
Hizo anaweza kunisaidia hakuweza. But somebody
Ambaye hata huu humjui kabisa.
Muislamu basi hajaniona, ni kunisikiza tu na vile tumejiexpress.
Hata hajaona mtoto kabisa.
Hata hajui kama tutadanganya ama nini. Mpaka wa leo.
Bado anaendelea na lile jukumu.
Mpaka wa leo. Mpaka wa leo.
Mpaka leo tunavyozungumza.
Mpaka tunapozungumza. Sasa anasoma shule inaitwa Bright Beginning, iko Nyali. It's a special school. If you have a kid and any kind of problem, autism, Down syndrome, cerebral palsy, and other physical disabilities, go to Bright Beginning Center, iko Nyali, tuko opposite Shell petrol station. Ukishuka tu utaona shule hapo.
Hapo ndipo ambapo anasoma.
Hapo hapo utashughulikiwa, utakuta Madam Nahima, a principal, very good madam, atakushughulikia. So through this process ya mtoto nimeambiwa maneno mengi. Nimeambiwa sijaokoka vizuri, nimeambiwa siko sawa, nimeambiwa ni lahana, wengine wakasema ni uchawi, wengine hata wanasema mtoto ni pepo.
Labda kitu ambacho umewahi kuelezwa kikakuumiza zaidi katika safari ya huyu mtoto kilikuwa ni kipi na ilikuwa ni vipi?
Ni kuna vitu viwili viliniumiza. Vile nikitoka shuleni once, tukitembea, mtoto wangu alikuwa hii mambo ya toileting. So anaweza kujua anywhere. Tukitembea, afanya hata tu anywhere tukitembea. Sasa in that barabara zote, uyafunza mtoto mkubwa hivi tabia nzuri. Yaani anakojoa tu barabarani. Hiyo ndio hearing, eh? Na ni mtoto ni wake. Na huyo mtoto hapendi kuchana nywele, alikuwa hapendi.
Inakuumiza na unajua hali yake.
Sasa nywele yake smart, lakini mtoto amchani nywele. You are hearing. Another one in the church, mtu tu anainuka na mic.
Kanisani.
Anasema huyu mtoto ndiye anazima mic. It was the most, I don't know.
Anazima mic kivipi sasa?
Anasema mtoto ndiye anazima mic. Ndio maana asifanye.
Yaani mic zenyewe zinazimika pale kanisani, mtu anasema mtoto wako ndiye anazima. Kivipi sasa?
I don't know. Hiyo ndio iliniumiza kabisa. Because when dunia ikikuumiza unakimbilia church. And here mtu anasema mtoto ndiye anazima mic. Somebody akamwendea akamwambia, "Enda apologize to that family, umefanya makosa." Akasema, "I have no apology to make. Hawafunzi mtoto tabia nzuri." I cried for 3 good hours. But I recomposed na nikaendelea. Sasa nilipata na wazazi wengine kwa group.
Lakini katika
Wasema tuna chat tuko group with the parents in Kenya. Sema, "Thank God for online services. Us with autism kids we have a problem because hatueleweki. Maana huyu mtoto hata keti hiyo masaa tumeketi. Hata 2 minutes hakuja achukue simu, aende pale achukue hii, aende pale, hatakuwa comfortable. Na pale utaona unasumbuliwa. Mtoto anasumbua cha." So I want to tell people, In the church, eh?
Mhm.
Especially churches, because tukiumizwa huku nje we run in the church.
Mhm.
Sasa kama hamta accept hawa watoto in the church, where do you expect them to go?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wanastahili pia kuwa pale kanisani.
Ni kweli. Mhm.
So it is important tushughulikie watoto wote with autism because ni wanasumbua sana, because it is new, something new.
Mhm. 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 Mhm.
Akija hapa atakusumbua, ataruka hapa, but you should understand that kid is a kid like other kid.
Mhm.
Mungu ndiye alimuumba.
Mhm.
Unajua sasa walimu wa Sunday school, they should know about the special needs children.
Mhm.
Kama ni training waarijiwe, they know the how mtoto ako hivi, how will I handle this kid? Hawana hiyo knowledge, they should be trained.
Mhm. Mhm.
Teachers for Sunday school. Ndio pia hawa watoto washughulikiwe.
Mhm.
Yeah.
Wow, asante sana. Ni ushuhuda ambao unajua mtazamaji, popote pale ambapo unaendelea kutazama, lazima kuna kitu kama sio kimoja, vitu vingi sana ambavyo umeweza kujifundisha. Shukran sana Abi kutoka sehemu za Changamwe. Naomba song ya You've Done Me Well. Charo kutoka Mnazi Mwenga, mimi napongeza kipindi, asante sana Charo. Mtumishi Mandi, Yesu apewe sifa. Ni Mama Alan Walikoni. Aha, Abidi Mishauli, pinde lako Yesu, asante. Helen Kambi, na watazama kutoka Likoni, mnanijenga sana, Mungu awabariki. Na Angela, ushuhuda wako unampa Mungu utukufu sana, ubarikiwe sana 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 sana, na wengine wote wote ambao labda umekuwa ukisema nasi.
Amen, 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 amen.
Labda tunapomalizia, tutakuwa producer wetu atakuwa akituchezea wimbo wako, unaweza ukatupatia maneno yako ya mwisho. Kuna mtu ambaye yuko kule nje pia anaweza akatamani hata muwasiliane. Unajua kuna watu ambao wanahitaji kutia moyo na imani ambayo yako ni kubwa sana, anahitaji pia ukamtia nguvu.
Yeah. Amen.
Unaweza ukamweleza pia anaweza akakufikia vipi?
Ukitaka kunifikia, nambari yangu ya simu ni 0724 692 406.
0724 692 406.
Yeah.
Labda kuna mtu alikuwa anatafuta tafuta kalamu anaweza hakuwa amepata.
074
07
4 0724 692
0724 692
406.
406.
Yeah.
Wow, asante mtazamo.
Ukienda kwa mtandao pia, niko kwa YouTube, utanipromote, niko naitwa Angela Kagendo.
Aha, Angela Kagendo.
I'm a gospel singer.
Aha.
Ukienda hapo subscribe, like, comment, I will really appreciate.
Aha. Amen.
Na kama una mtoto mlemavu ama hakuna special need, don't hide that kid. Toa nje, hata kama hauna pesa, community itakusaidia na kuna mtu mahali ana pesa ya kusaidia lakini hujajitokeza.
Aha.
Ujitokeze, kuna mtu mahali atakusaidia.
Amen. Wow, asante sana. Mtazamaji, ukitaka kusema naye Angela, namba yake ni 0724 692 406, 0724 692 406, na hapo utakuwa ukimpata. Pia unaweza ukampa support yako kule kwenye mitandao ya kijamii, ukitafuta handle yake kwenye YouTube, usubscribe katika channel yake, utakuwa ukipata nyimbo zake. Huwezi ukatoka hapa bila kutuimbia bwana.
Sawa, nitawaimbia wimbo.
Tupatie mistari miwili mitatu kabla tuweze kumalizia.
My latest song.
Your latest, yes sir.
Yeye ni mwenye ahadi, akiahidi atatenda. Aliahidi Waisraeli kutoka nchi ya utumwa kwenda Kanaani, hakika alitimiza.
Wow, hakika alitimiza. Asante sana kwa kuja katika studio zetu.
Amen.
Mungu akubariki sana, akutie nguvu, hiyo imani yako izidi kuongezeka zaidi na zaidi, ukazidi kuwafikia hata wengi sana kule nje.
Amen. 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 Amen.
Wow, asante. Najua producer wetu atakuwa akituchezea hiyo nyimbo.
Amen.
Lazima utuachie baraka. Kuna watu wanahitaji imani kama yako.
Amen. Amen.
Imani inaanzia darasa la 5. Lazima utuachie hii imani, tutap hiyo imani.
Amen. Amen. I want to appreciate Mr. and Mrs. Njogu.
Aha, aha.
Wamekuwa wa msaada kwangu.
Amen.
Nyimbo zangu zote they have really wameni support 100%. Mambo ya mtoto nikilemewa, nikiinua sumu, they are there for me. I really appreciate.
Amen.
God bless you, God keep you, God expand you.
Amen.
Amen.
Huyo Muislamu aliyekusaidia tunasema abarikiwe, aongezewe na azidishiwe.
Amen. Hapendi kutajwa, ndio maana nimenyamaza.
Amen. Yani
Anasemanga anafanya kazi ya Mungu. Favor is an angel to her. Na akisema mimi nafanya kazi ya Mungu, I'm doing this because this is an angel ameletwa kwangu, na siku ile nitakufa Mungu ataniuliza ile kitu nilikupa ulifanyaje duniani?
Yani alisema na akasema sitajwe.
So anasemanga no, don't I'm just doing it for God, not for man.
Kuna mtu anaweza akakununulia hata lunch mara moja tu akatangaza kwa kila mtu. Tuongoze kwa maombi ya kumalizia.
Amen.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunainua jina lako. Asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa kunikubali kukanyanga katika studio ya Voice of Victory. Na bariki mtumishi wako Mandi na wafanyikazi walio hapa wote, na waweka mikononi mwako. Asanti kwa mkubwa wao mfalme uishie milele. Wakumbuke, wafanyie jinsi watamanio katika mioyo yao, Bwana wangu. Asante kwa kunipa nafasi ya kuongea na mtazamaji wangu pale nje. Naomba Bwana ukawatie nguvu walio chini, waliodharauliwa, waliokataliwa. Baba, wewe ndio msaada wao. Katika jina kuu la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen. Amen. Endelea kutenda wema. Ambacho tumejifundisha siku ya leo katika ushuhuda wa huyu mama ni kwamba maneno unayoyazungumza, jua kwamba hiyo ni mbegu na itamea. Je, utakuwa tayari kuvuna ama kukula matunda ya mbegu ambayo itakuwa imemea katika mchanga ambao umeupanda? Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.